Nataka tuangalie tabia mbaya ambazo unatakiwa kuziepuka haraka sana kama unatamani au una ndoto ya siku moja ya kufanikiwa katika maisha yako. Simple, tabia ya uzembe. Uzembe tu, yani kuzembea tu, vitu simple tu, unaona tu unazembea tu, unaamua kufanya, ungeweza kufanya kitu fulani, unaamua kuzembea. Amini usiamini, tabia hii inaweza kukudondosha, yani kukutoa kabisa katika kiwango fulani ukaenda chini zaidi. Fikiria sasa hata ukuwa umefikia kiwango chote cha juu, labda upo tu sehemu ambapo ndo unaanza, afu unaanza na uzembe tena, basi moja kwa moja lazima utaanguka. Kwani kutojishughulisha kwa bidii au kutofanya kazi kwa ufanisi kunaweza kuzuia maendeleo au kukuzuia wewe kufikia malengo, si ndio? Na kitu kingine au tabia nyingine mbaya ambayo unatakiwa kuiepuka na kuiacha mara moja, tabia ya uchoyo. You see, kule sikuongelea mtu kuwa generous, kuwa sijui unatoa na nini na nini na nini, lakini huku kuna tabia ya uchoyo, kwa sababu hii ni tabia mbaya na inaanza polepole. Kuna wengine wanajifunza kuanzia wakiwa watoto kabisa. Kuna watoto wanajifunza kutoka kwao kabisa majumbani kwao, kwa sababu wazazi wao wana tabia ya uchoyo. Kwa hiyo hata kama watoto wako wawili wanacheza pale nje, yani wa kwake na wajirani, chakula kikiwa tayari wajirani anafukuzwa yani. Okay, we haya, nenda kwenu, nenda kwenu, muda wa kula sasa. Kwa nini usimkaribishe ndani ili share naye, au sio? Au hatamaliza chakula. Kwa hiyo ukitengeneza tabia ya kuwa generous au mtu wa kutoa au mtu wa kushare ulichonacho na mwingine, inaweza ikawa rahisi sana hata katika mambo makubwa baadaye watu wengine watakufikiria kwamba kuona kwamba hii opportunity jamani tusifanye pekee yetu, tuko na ndugu yetu pale, si mnajua naye ana struggle. Kwa nini tusifanye naye kitu pamoja? Kwa sababu siku zote tumekuwa naye pamoja. Lakini ukiwa na kitu kwamba bana hiki cha kwangu tu hakimuhusu yoyote, kumbuka watu watakuja kukufanyia vile vile ambavyo wewe unawafanyia wao. Tabia ya tatu mbaya ambayo unatakiwa kuiacha moja kwa moja, tabia ya kupuuza wengine au kupuuzia mipango ya wengine, tabia ya kutojali. Hii ni tabia mbaya sana. Unajua, kutojali mawazo ya wengine au labda kutojali hisia za wengine au kutojali mahitaji ya wengine, matakwa ya wengine, kunaweza kujenga mazingira magumu sana ya kutoelewana na watu, na moja kwa moja itaweza kuzaa migogoro mikubwa sana hapo mbele, ambapo migogoro ikishatokea katika kile ambacho mnakifanya pamoja, ina maana hamna kitu kizuri kitazaliwa katikati ya migogoro. Sawa sawa. Kwa hiyo jiepushe wewe na tabia ya nini? Ya kutojali. Yani kwamba mtu anaposema jali hisia zake, sikiliza kwa makini watu wanasema nini. Alafu wakati mwingine hata kama una hoja ya kusema, hebu be the last to speak. Hii ni falsafa ya mzee Nelson Mandela, ilikuwa hayati, kwamba alikuwa na hiyo falsafa, anasema kwamba be the last to speak in a room kama unataka kuwa kiongozi mzuri. Kwa hiyo hata kama wewe sio kiongozi pia umeona na mawazo yako mazuri, usiingie tu moja kwa moja ukaanza jamani sikilizeni, ule mchongo wa kuchimba matuta pale mimi naona sio fresh, inabidi tufanye Una idea yako sawa, wewe sikiliza. Wasikilize watu wote waseme. Kitendo cha kuwasikiliza watu wataona wamesikika, wataona wamesikilizwa, wataona wameheshimiwa.